صلى الإله العظيم على المصطفى.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ndugu wanafunzi, alhamdulillah, kwa mara nyingine tumekutana tena katika mihadhara yetu, na inshallah mihadhara yetu hii ya safari hii tutakwenda na dondoo au faida ambazo zinapatikana katika Qur'ani tukufu. Na leo inshallah tutaona sura 8 kwa mukhtasari, baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika sura hizi. Sura ya kwanza ni Suratu Ankabut, sura ya pili Suratu Rum, sura ya tatu Suratu Luqman, sura ya nne Suratu Sajda, sura ya tano Suratu Ahzab, Suratul Ahzab, sura ya sita ni Suratu Saba, sura ya nane Suratu Fatir, sura ya tisa ni Suratu Yassin, sura ya nane Suratu Yassin, sura ya saba Suratu Fatir, sura ya nane Suratu Yassin. Na tutaanza na Suratul Ankabut. Suratu Al-Ankabut, sura hii katika mpangilio kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas ni sura ya 29. Suratul Ankabut imeshuka Maka. Suratul Ankabut imeshuka Maka. Sura hii ina aya 69. Suratul Ankabut ina aya 69. Na sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimeanza na hurufu muqatta'a, herufi ambazo tafsiri yake Allah mwenyewe ndio anajua. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutafsiri hizi herufi. Sura imeanza kwa alif lam mim. Allah mwenyewe ni mjuzi wa maana ya hizi herufi. Lakini miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika sura hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha kwamba Waislamu ili waweze kufanikiwa lazima watahiniwe. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala awatahini watu wenye imani. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya za mwanzo kabisa za sura hii akisema, ahasiba nnasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani kwamba wataachwa waseme kwamba wameamini bila ya kupewa mitihani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumewapa mtihani wa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah subhanahu wa ta'ala akawafahamu wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na akawafahamu waongo. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun, hivi wanadhani ambao wanafanya madhambi kwamba watatutangulia, kwa maana watamshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Ni hukumu ambayo mbovu kabisa wanaihukumu. Man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laat, yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajali ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja, mauti unakuja. Wa huwa samiul alim, na yeye Allah ni mwenye kusikia na yeye ni mwenye mjuzi, na yeye ni mjuzi Allah mtukufu. Waman jahada fa inna ma yujahidu linafsihi, na yule ambaye anapinga kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi anapinga tu kwa nafsi yake. Inna Allaha la ghaniyyu 'anil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza kwa viumbe. Walladhina amanu wa amilu salihati, ambao wameamini na kufanya matendo mema, lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutawasamehe madhambi yao, wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, lakini pia tutawalipa malipo mazuri kwa yale ambayo wamekuwa wakiyatenda. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ili miongoni mwa siri ya mafanikio basi ni kukutana na mitihani. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapokutana na mitihani na akawa ni mtu wa ibada, basi hiyo ni dalili kwamba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hapo nusura iko njiani, nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza Aya ambayo inamuhusu Saad bin Abi Waqas pamoja na mzazi wake. Sababu ya kushuka aya hii ambayo ni aya ya 8, tukio ambalo linamuhusu Saad bin Abi Waqas ni katika masahaba ambao wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale masahaba 10. Huyu Saad baada ya kusilimu kuingia katika Uislamu, mama yake ikawa jambo hilo limemchukiza. Ikawa huyu mama amekula kiapo kwamba hatokula chakula, ikawa hali chakula, lakini pia ikawa anasimama juani huyu mama. Ikawa huyu mama anakaa kwenye jua, lengo ni kumshinikiza mwanaye arudi katika ukafiri. Lakini huyo kijana alhamdulillah, Saadi sahaba akiwa ni kijana, huyu mama akawa amesema kabisa, lau kama mama yake atakuwa ndiyo wako 100, nafsi 100, basi yeye hasingeweza kurudi katika ukafiri, yeye atabaki katika Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza tukio hili katika aya hii akisema, waswaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia binadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, wazazi hawa wakikuamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo huna elimu nalo, basi usiwatii. Ilayya marji'ukum, kwangu mimi ni wenye kurejea nyinyi. Faunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi nitakuja kuwafahamisha yale ambayo mmekuwa mkiyafanya. Kwa hiyo aya hii, lakini pia katika sura nyingine aya kama hii zipo, kwa mfano Suratul Luqman pia imeeleza aya kama hii. Kwa hivyo mzazi hatakiwi kutiiwa katika uovu, mzazi atiiwe katika wema, mzazi atiiwe katika wema, lakini katika uovu hakuna nafasi hiyo ya kumtii mzazi katika uovu. Lakini pia ndani ya Suratu Al-Ankabuti pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza baadhi ya mitume, lakini pia adhabu ambazo ziliwakuta watu ambao waliwakadhibisha mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Nabii Ibrahimu kuanzia aya ya 15. Ametajwa Nabii Ibrahimu hapa jinsi ambavyo alikuwa akiwaambia watu wake, ubudu llaha wattaquh, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mcheni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya hivyo dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kwamba kufanya hivyo ni bora ikiwa nyinyi mnajua. Lakini watu wake wakawa ni wenye kukadhibisha, na mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawaadhibu hawa watu wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam kwa sababu ya kukaidi kwao, na mitume wengine wengi ambao pia watu wao waliadhibiwa kwa sababu ya kukaidi mafundisho ya mitume alayhimus salatu wassalam. Lakini pia katika sura hii, Suratu Al-Ankabuti, pia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza swala zima la kufanya majadiliano na ahlul kitabi, kufanya majadiliano na Mayahudi na Manaswara, Wakristo, kuwalingania katika hali ya majadiliano, kuwalingania katika hali ya majadiliano. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara, Mayahudi na Wakristo, isipokuwa katika mazungumzo yaliyokuwa mema, mazungumzo ambayo yatakuwa na manufaa, ambayo itakuwa ni sababu ya wao kuweza kuielewa haki, na huenda ikawa ni sababu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika Uislamu, lakini sio kubishana mabishano ambayo yanaweza kapelekea kuanza kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kuanza kuwatukana mitume. Mabishano hayo, majadiliano hayo hayafai, itakiwa kujadiliana nao kwa wema. Illa alladhina dhalamu minhum, lakini waliodhulumu katika hao basi hakuna sababu ya kujadiliana nao. Maana kuna ambao wamekubuli, ambao tayari wao wako kule kwa ajili ya maslahi. Maana kuna watu wako katika dini ambazo si za Kiislamu, katika Ukristo na dini nyingine, wanajua kabisa Uislamu ndio dini ya haki, lakini wamekuwa wakileta hoja nyingi za kijingajinga kwa ajili ya kutetea ukafiri kwa ajili ya matumbo yao. Kwa hivyo hao hakuna sababu ya kujadiliana nao watu kama hao. Ukiweza kulingania kwa dakika kadhaa walinganie, lakini si kufanya nao mjadala. Mwisho wa siku wao ni wapotezaji. Waqulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema kwamba nimeamini yule ambaye ametushushia sisi kitabu, na amanna billadhi unzila ilaina, ametushushia sisi, wa unzila ilaykum, na amewashushia nyinyi, wa ilahukum Wa ilahukum wahid, na mola wenu ni mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tumejisalimisha. Alhamdulillah, wako baadhi ya manaswara ambao wanaifuatilia Qur'an, wanapokutana na aya kama hizi pia wanafuatilia katika Taurati, katika Injili, wanakuja kukutana na aya kwamba zinaeleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Basi mwisho wa siku mtu anaona hakuna sababu ya kung'ang'ania kubakia katika ukafiri, mwisho wa siku anaingia katika Uislamu. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kwamba mtu akishaifahamu haki basi tena asilazimishe kubakia katika batil. Lakini pia katika sura hii aya ya 45 yaeleza lengo la swala, yaeleza lengo la kusimamisha swala, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mambo maovu na machafu. Kwa hivyo mtu ambaye anaswali kwa kuzingatia masharti ya swala, nguzo za swala, sunna za swala, mwisho wa siku mtu huyu mashallah anakuja kuwa ni mtu mwema. Kama alikuwa ni mtu muovu, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuwa mtu mwema, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala hadanganyi, kadhalika Qur'ani haidanganyi. Kwa hivyo dawa ya kuachana na maovu ni kusimamisha swala tano. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awe madhubuti katika kuifikisha Qur'ani pamoja na sheria zake. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano. Hii sura imeitwa Suratul Ankabut. Ankabut ni buibui. Ankabut ni buibui. Sasa katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza juu ya ushirikina kwamba ni jambo dhaifu sana, na ile miungu ya kishirikina ni midhaifu sana, wala haiwezi kunufaisha wala kudhuru. Allah anasema katika aya 41, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, wale ambao, mfano wa wale ambao wamewafanya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamewafanya kuwa ni marafiki, wamewafanya kuwa ni miungu. Kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, basi watu hawa mfano wao ni kama vile buibui alivyojitengenezea nyumba. Nyumba ya buibui ni nyumba ambayo kwa kweli subhanallah, yani nyumba dhalili kama Allah anavyoeleza, wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, na nyumba ambayo ni dhaifu ni nyumba ya buibui. Lau kanu ya'lamun, lau kama watu hawa wangejua. Kwa hivyo haitakiwi kuabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufanya hivyo ni ushirikina, na ushirikina haunufaishi na wala haudhuru. Mwenye kunufaisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuleta madhara ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wawe mbali na ushirikina, waogope ushirikina kuliko wanavyoogopa dhambi lolote. Lakini pia katika sura hii miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itakufa, kila nafsi itakufa, kila nafsi ya kiumbe itakufa. Thumma ilaina turja'un, kisha kwetu sisi mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kubwa watu wajiandae na kifo kwa kufanya ibada. Na faida ya mwisho miongoni mwa faida ziko nyingi, lakini hizi ni miongoni mwazo, ni upamoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wametupigania, ambao wameipigania dini yetu, basi tutawaongoza katika njia yetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu wema. Tamuomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wema na awe pamoja na sisi. Na upamoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika nusura yake, kuwanusuru watu wema, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaona watu wema, anawaona watu kwa ujumla, anawasikia watu, viumbe na kadhalika, elimu yake inafika. Kwa hiyo upamoja hapa makusudio ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanusuru watu wema. Hizi ni miongoni mwa dondoo katika Suratul Ankabuti. Twende katika Suratul Rum, kwani tuna sura 8 ambazo takiwa tutoe dondoo zake katika muda huu mchache. Tukienda katika Suratul Rum, Suratul Rum hii sura ni sura ya 30 kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Tunajua Qur'ani kuna sura 114. Kwa hivyo sura ya 30 katika mpangilio wa msahafu ni Suratul Rum. Suratul Rum imeshuka Maka. Suratul Rum imeshuka Maka, na sura hii ina aya 60. Suratul Rum ina aya 60. Na katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafedhehesha washirikina, hususan washirikina wa Madina, washirikina wa Maka, washirikina wa Maka na pembezoni mwa Maka.
Warumi walipigana na Wafursi, Warumi walipigana na Wafursi na ikawa Wafursi wameshinda vita. Kwa hivyo Warumi walikuwa kidogo hawana uadui sana na Waislamu, kwani mafundisho ambayo walikuwa wakiyafuata ni mafundisho ya kwenye Injili, mafundisho ambayo yanakaribiana na mafundisho ya Qur'ani. Kwa hivyo ikawa yani hakuna uadui mkubwa sana. Kwa hiyo Waislamu ikawa wako upande wa Warumi. Kwa hili la kushindwa kwa Warumi liliwahuzunisha sana Waislamu, lakini Wafurusi wakawa wameshindwa na washirikina wakawa wamefurahi sana. Lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta bishara katika hii sura pale aliposema Alif Lam Mim ghulibatir Rum, kwa maana wameshindwa, Warumi wameshindwa, fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza baada ya hapo Warumi watakuja kushinda wao, Warumi watakuja kushinda fi bid'i sinin, baada ya miaka Warumi watakuja watashinda. Lillahi al-amru min qabl wa min ba'd, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye amri kabla na baada. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, lakini pia waumini watakuja kufurahi. Warumi wakija kushinda, waumini itakuja kuwa ni furaha kwao, kwa sababu hapa Warumi walivyoshindwa waumini wamehuzunika kwa hili, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa bishara waumini. Na alhamdulillah binasrillahi, kwa nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yansuru man yasha, Allah anamnusuru anayemtaka, wa huwa al-azizu rahim, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu na yeye ni mwenye huruma. Kwa hivyo mwisho wa siku alhamdulillah Waislamu Warumi walikuja wakashinda, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani kwamba Qur'ani hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hakuna uongo ndani ya Qur'ani. Lolote ambalo limeelezwa kwenye Qur'ani ambalo limetokea manake limetokea, na lolote ambalo limeelezwa kwamba litakuja kutokea litakuja kutokea. Kwa hivyo Waislamu wakawa wamepata furaha maanake baada ya huo ushindi kuja kutokea miaka ya baadaye. Na Allah anasema wa'ada Allah, na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yukhlifu Allahu wa'dah, Allah Subhanahu wa Ta'ala haendi kinyume na ahadi yake, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo watu wengi hawajui, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, watu wengi hawajui juu ya ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ni ya kweli. Ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ni ya kweli. Kwa hivyo sura hii ni bishara njema kwa ushindi wa Warumi. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba washirikina kwamba ni wajinga na ni watu ambao hawafikirii maisha ya baada ya kifo, lakini pia hawaidhiki na adhabu ambazo wenzao wamekuwa ni wenye kuadhibiwa, kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9 na ya 10 akisema, awalam yasiru fil ardi, hivi hawajapita hao makafiri katika ardhi, fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, na wakawa wameangalia vipi ambavyo wenzao waliadhibiwa. Kanu ashadda minhum quwwa, walikuwa wana nguvu sana hao wenzao, wa atharu al-ard, na akawa wana athari manake katika ardhi hii, wa amaruha, kwa wamejenga majengo makubwa makubwa, akthara mimma amaruha, zaidi ambavyo wamejenga makafiri hao wa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, lakini waliwajia mitume wao kwa ubainifu na hoja zenye ubainifu. Fama kana Allahu liyadhlimahum, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walizidhulumu wenyewe nafsi zao, walizidhulumu wenyewe nafsi zao. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a an kadhabu biayati llahi wa kanu biha yastahzi'un, kisha ikawa mwisho wao ni mbaya, ikawa mwisho wao ni mbaya kwa kuwakadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanaonywa makafiri wa Maka, lakini ujumbe huu hawahusu makafiri wa Maka, hata makafiri wa sasa ambao wanakadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, waangalie adhabu za Allah zisije zikawashukia kama ambavyo walishukiwa na adhabu wa wenzao waliopita. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza siku ya Kiyama, wa yauma taqumu saatu yauma idhi yatafarraqun, siku ambayo Kiyama itasimama watu watakuwa ni wenye kusambaratika, kila mtu atakushughulika na nafsi yake. Baba hatomwangalia mtoto, mke hatomwangalia mume, wala mume hatomwangalia mke, kila mtu atakuwa na nafsi yake, ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi. Kwa hivyo watu wajiandae na kiyama. Kiyama itataka maandalizi Kwa kufanya matendo mema. Lakini pia katika sura hii alhamdulillah, pia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza faida za ndoa, ameeleza faida za ndoa katika aya ya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika aya zake, katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kutokana na nafsi zenu wanaume, amewaumba wanawake, amewaumba wake kutokana na nyinyi wanaume. Kwa hiyo wanaume wameumbwa kutokana na wanawake, wameumbwa kutokana na wanaume. Nabii Adamu alayhi salatu wasalam, yeye ndo wa kwanza kuumbwa, kisha Bi Hawa ndo akaja akatoka katika mgongo wa Nabii Adamu alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa wanawake amewaleta litaskunu ilaiha, kwamba ili wanaume waweze kupata utulivu kwa hawa wanawake. Lakini pia Allah akaeleza wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu, baina ya wake na waume, wake waume na wake, kuwa na mapenzi yale ya ndani na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, na katika haya kuna mazingatio kwa wale wenye kufikiria. Kwa hivyo ndoa ni katika utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoa yaonyesha jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba binadamu. Lakini pia ndani ya ndoa kuna utulivu mkubwa ambao unapatikana ikiwa mume kachagua mke ambaye mashallah anajitahidi katika dini, lakini pia mke kachagua mume ambaye anajitahidi katika dini, basi ndoa hiyo inakuwa na utulivu, kunakuwa na huruma baina ya mke na mume, lakini pia mashallah ndani yake kunakuwa na kheri nyingi ambazo zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo ndoa watu wasije wakaona kama ni jambo ambalo lipo lipo tu, bali ni miongoni mwa dalili kubwa ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza watu wabakie katika Uislamu, watu wasiritadi, wasiende katika ukafiri. Amesema faaqimu wajhaka lidini hanifa, basi uelekeze uso wako katika dini iliyotakasika. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, hiyo ndiyo dini, umbile la ambalo ameliumba Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah ameiumba, amewaambia watu la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini ambayo imesimama sawa sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo hapa aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashikamane na Uislamu, lakini ujumbe huu haumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali unatuhusu watu wote. Watu wote watakiwa washikamane na Uislamu, na mtu akifa ni Muislamu aliyekuwa anatekeleza Uislamu, basi ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akifa kafiri, basi hii ni sababu ya kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia miongoni mwa faida zinazopatikana katika hii sura, Allah anatueleza dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi umedhihirika baharini na nchi kavu, bima kasabat aidi nnas, kutokana na machumo ya watu ambayo wameyachuma kutokana na mikono yao. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Hii ni kutokana na ambayo ni maonjo kwa yale ambayo wameyafanya watu ambao wameyafanya madhambi ambayo wameyafanya, basi huenda itakuwa ni sababu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo adhabu hizi ambazo zinapatikana katika ulimwengu, mitihani ambayo tunaipata wakati mwingine ni sababu ya kukithiri kwa ufisadi, ni sababu ya kukithiri kwa maovu. Kwa hivyo ili tusalimike, basi atakiwa tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tusipotubia tukawa tunatafuta sababu nyingine tu, kwamba pengine labda mvua, ukame kwa sababu ya kukosekana kwa mvua, ukame kuwa mwingi kwa sababu miti inakatwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sawa, hizo ni sababu za kibinadamu, lakini pia sababu ambazo watu wamezielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafanya madhambi kwa wingi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea adhabu ili wenye akili waweze kupata mazingatio, waweze kutubia, na mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe na kuweza kutukirimu hapa hapa duniani. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi nusra kwa waumini. Baada ya kuona suratu Rum, twende sura ya tatu ambayo tuko nayo leo ni suratul Luqman. Sura hii ni sura ya 31. Suratul Luqman ni sura ya 31. Sura hii imeshuka Maka na sura hii ina aya 34. Sura hii ina aya 34. Lakini pia Sura hii imeanza na hizi hurufu muqatta'a kadhalika kama ilivyokuja katika Surati Rum na Surati Al-Ankabut. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza utukufu wa Qur'an. Allah akisema tilka ayatul kitabil hakim, kwa maana hizi ni aya za kitabu ambacho kina hikma, huda wa rahmatan lilmuhsinin, kitabu hiki ambacho ni mwongozo na ni rehma kwa watu wema, watu ambao ni wema, basi Qur'ani ni mwongozo lakini pia ni rehma kwao. Watu wema wenyewe alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka, ni wale ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, na wao akhira wanaiyakinisha, kwa maana hawana mashaka nayo. Ulaika ala huda min rabbihim, hawa ndio ambao wameongoka kutoka kwa Mola wao mlezi. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao wamefaulu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwao. Lakini pia katika hii sura Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha uharamu wa mambo ya kipuuzi, mambo ya kipuuzi kama vile miziki, ngoma, mambo mbalimbali yenye kupoteza muda, mipira na kadhalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa. Kuna watu ambao wananunua maneno ya kipuuzi kwa ajili ya kupoteza watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasipokuwa na elimu. Ulaika lahum adhabun muhin, watu hao wataadhibiwa adhabu yenye fedheha. Wa idha tutla alayhi ayatuna, tena wengine katika hawa wanaposomewa aya zetu, aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala mustakbira, wanakuwa wanazipa mgongo kwa kibri, kaan lam yasma'aha, kana kwamba hawajazisikia, kaanna fi udhunaihi waqra, kana kwamba kuna nta katika masikio yao. Fabashiruhu biadhabin alim, mpe bishara mtu huyu ya adhabu chungu yenye fedheha kwa sababu ya kupuuzia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika sura hii kuna wosia wa mja mwema ambaye anaitwa Luqman, na hii sura imeitwa Suratu Luqman, imeitwa Suratu Luqman ni jina la mja mwema ambaye alipata kuishi katika zama hizo. Mja mwema huyu mashallah alimuhusia mwanaye nyasia mbalimbali, alimuhusia mwanaye nyasia mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezinukuu nyasia hizo ili na sisi tuweze kufaidika. Allah anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata an yashkur lillah, hakika tulimpa Luqmana hikma ili aweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi, na yule ambaye anamshukuru Allah basi anaishukuru nafsi yake, ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na yule ambaye anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yeye ni tajiri na mwenye kusifiwa. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, Luqman alipomwambia mwanaye akimpa mawaidha, ewe mwanangu usimshirikishe Allah mtukufu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kisha Allah akaeleza kwamba tumemuhusia binadamu ambaye amebebwa tumboni kwa mama yake katika hali ya udhaifu kabisa kwa muda wa kubebwa mpaka ananyonyeshwa miaka miwili, ili aweze kunishukuru, aweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha awashukuru wazazi wake, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, lakini mzazi huyu akikuamrisha umshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma laisa laka bihi ilm, jambo ambalo huna elimu nalo, fala tuti'huma, basi usiwatii wazazi hao. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao duniani kwa wema hao wazazi. Wattabi'i sabila man anaba ilayya, lakini fuata njia ya wale ambao wenye kurudi kwangu, wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mtarejea. Faunabbiukum bima kuntum ta'malun, na nitawafahamisha ambayo mmekuwa mkiyafanya. Ya bunayya, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habba min khardal, jambo lolote hata kama litakuwa dogo mfano wa punje ndogo sana, fatakum fi sakhra, na likawa liko katika pango, jambo hilo, hiyo punje ikawa katika pango, au fi samawati, au ikawa mbinguni, au fil ardi, au ikawa ardhini, yati biha Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kubainishia jambo hilo. Inna Allaha latifun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mpole na yeye ni mwenye habari. Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, ewe mwanangu simamisha swala na amrisha mema na kataza mabaya. Wasbir ala ma aswabak, na subiri juu ya yale ambayo yanakukuta. Inna dhalika min azmi al-umur, jambo hilo ni kubwa, ninawakuta wale ambao wenye azma, wenye kusubiri, watu bora. Wala tusair khaddaka linnas, na usidharau watu. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee kwa kibri katika hii ardhi. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, na Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu ambao wanajifakharisha, watu wenye kibri. Waqsid fi mashik, lakini tembea kwa uadilifu kati na kati. Waghdhudh min sautik, lakini pia shusha sauti yako. Inna ankara alaswati la sautu alhamir, hakika sauti iliyokuwa mbaya ni sauti ya punda. Kwa hivyo hizi ni nasaha ambazo mja mwema Luqmani alimuhusia mwanaye, nasaha ghali, nasaha za wino wa dhahabu, nasaha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupenda waja wake ametunukulia. Kwa hivyo na sisi yatakiwa tunufaike na hizi nasaha, lakini pia wale ambao Allah amewajalia watoto basi wajitahidi kuwa wanawapa hizi nasaha, lakini pia wanafunzi na katika dawa nasaha hizi ni muhimu. Kadhalika katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tushikamane na Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tushikamane na Uislamu, lakini pia Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asihuzunike na makafiri, yani kwa maana juu ya ukafiri ambao wanaofanya, hawataki kumfuata, hilo lisimuhuzunishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wenyewe ndio wameichagua njia hiyo ya uovu, si kwamba wamelazimishwa, wamechagua wenyewe. Kwa hiyo wakifa wakaenda motoni, basi shauri zao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na shari za sheitani, watu wachukue tahadhari na kiumbe huyu mbaya ambaye amechukua ahadi ya kuwapoteza binadamu. Kadhalika katika aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza elimu ya mambo matano ambayo elimu hiyo hakuna binadamu yote anayejua isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, Allah yeye ndo ambaye anajua elimu ya kiyama. Wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham, Allah ndo ambaye anashusha mvua na anafahamu kilichopo tumboni kwa binadamu. Kwa maana hata ukifanya ultrasound katika ile miezi minne ya mwanzo, miezi minne ya mwanzo bado huwezi ukajua kwamba huyu mtoto ni wa jinsia gani. Kwa hivyo Allah ndo ambaye anajua kwamba huyu mtoto atakuwa ni jinsia gani. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itachuma nini. Hakuna mtu ambaye anajua kesho atapata kiasi gani cha pesa au kesho atapata mali kiasi gani. Mtu atahisi tu kwamba huenda kesho nitapata kiasi kadhaa, lakini hesabu sahihi hiyo anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, lakini nafsi haijui itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana habari. Kwa hivyo hii ni surati Luqmani. Jamani, hizo sauti haziingii kweli jamani? Haziingii?
Ya ile fupi.
Ila sasa mimi naona kama mnanitafia mimi. Kuna ulazima sana kuongea?
Kumradhi.
Kwa nini dada usingekaa kule pembeni? Maana pia mnavuka hapo na ni shubha hii. Kumbe mnajua eh? Ila mnajisaulisha sio?
Sasa tukikaa kule yani tunaangalia na ile pale kwa maana ile ilizima kuna wakati, kwa hiyo tuna control zote kwa pamoja.
Kwa lazima mkae hapo pamoja? Yaani kwenye control lazima mkae pamoja.
Ushauri. Ushauriana.
Alhamdulillah. Basi mtaedit eh? Yaani au ataenda kuedit wenyewe. Kama muedit wenyewe ataenda kuedit wenyewe.
Tunaedit.
Haya. Kisha twende sura ya 4 ambayo ni suratu Sajida. Suratu Sajida. Suratu Sajida hii ni sura ya 32. Ni sura ya 32 katika mpangilio wa kuanzia suratu Al-Fatiha, na sura hii ina aya 30. Sura hii ina aya 30. Suratu Sajida ina aya 30. Sura hii nimekuja baadhi ya fadhila za sura hii. Miongoni mwa fadhila zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma kabla ya kulala, alikuwa akisoma kabla ya kulala. Kwa hivyo ukiweza kusoma sura hii kabla ya kulala, basi alhamdulillah itakuwa umechukua baadhi ya tahadhari, ikiwemo kukingwa na adhabu za kaburi na kadhalika. Lakini pia sura hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alipenda sana kuisoma hii sura katika swalatul fajr ya siku ya Ijumaa. Suratul Sajda ni miongoni mwa sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, na ndani yake kuna aya ya kusujudu ambayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kusujudu wakati anasoma sura hii akiwa anaswalisha. Lakini pia hata kama unasoma nje ya swala, ukifika katika aya ya kusujudu, basi ni sunna kusujudu katika sura hii, Suratul Sajda na sura nyingine, na imeitwa Suratul Sajda. Sajida maana yake ni kusujudu. Kwa hiyo imetajwa aya hii ya kusujudu na hii ndio sababu. Na katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba Qur'ani imetoka kwake, na haina shaka ndani yake. Allah akisema tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, kwa maana ni ushusho wa kitabu ambacho hakina shaka ndani yake kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu. Lakini makafiri wao wanadai kwamba hii Qur'ani ni maneno tu ambayo yamezushwa. Am yaquluna iftarah, wanadai kwamba Qur'ani hii imezushwa. Bal huwa alhaqqu min rabbik, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hii ni haki kutoka kwa Mola wako. Na anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, ili waweze kuonywa watu muonyo ambao kabla yako, huenda wakawa ni wenye kuongoka, huenda wakawa ni wenye kuongoka. Kwa Qur'ani sio uzushi, Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yana mazingatio makubwa ameyaleta ili watu waweze kuzinduka, waweze kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na waweze kuachana na maovu. Na hii ni fedheha kwa washirikina ambao walikuwa wakidai kwamba ni uzushi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika aya hii kwamba si uzushi, na katika aya nyingine pia Allah amebainisha kwamba si uzushi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii pia ameeleza swala zima la kumwabudu yeye peke yake, watu wasimshirikishe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wajiepushe na madhambi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwisho amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awapuuzie washirikina, awapuuzie washirikina pamoja na makafiri. Allah anasema yaquluna mata hadha alfathu in kuntum sadiqin. Walikuwa wakimuuliza, miongoni mwa maswali ambayo walikuwa wakimuuliza kwamba kiyama hiki kitakuwa lini ikiwa wewe ni mkweli. Qul yawma alfathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yundharun. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hii siku ya kiyama makafiri haitowafaa imani yao na wala hawatopewa muda makafiri, hawatopewa muda wa kusema kwamba ndio watafanya matendo mema, kwa sababu sehemu ya kufanya matendo mema ni hapa duniani. Ukikuta kheri basi umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu akikuta shari basi asimlaumu yeyote, bali ailaumu nafsi yake. Kisha Allah anamwambia fa'rid anhum, wapuuzie hao makafiri, wantadhir, nasubiri, innahum muntadhirun, kwani nao pia ni wenye kusubiri. Kisha twende katika Suratul Ahzab, na kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Muda ni mchache na sura ni nyingi, kwa hiyo tunatoa dondoo tu kwa ufupi, hatupitii neno kwa neno, hatupitii aya kwa aya. Ukitaka faida zaidi neno kwa neno, aya kwa aya, basi kaa katika darasa za tafsiri, kama ni misikitini, kama ni vioni, basi alhamdulillah darasa hizo zinapatikana maeneo mengi. Angalia hapo ulipo mashekhe ambao mashallah, mashekhe ambao wanafuata itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mashekhe ambao hawatafsiri Qur'ani kwa ambapo katika usulubi ambao usiokuwa sahihi, basi hakikisha unahudhuria darasa hizo na kuweza kuisoma tafsiri ya Qur'an, kwani raha aya Qur'ani kitafsiri aya kwa aya, neno kwa neno. Lakini kwa sababu ni mfumo wa muhadhara na sura ni nyingi na muda ni mchache, basi itabidi tuangalie tu baadhi ya dondoo. Twende katika Suratul Ahzabi. Suratul Ahzabi ambayo sura hii imeshuka Madina. Sura hii imeshuka Madina, na hii sura ina aya 73 na hii sura ni ya 33. Sura hii ni ya 33.
Na Allah subhanahu wa ta'ala aya ya mwanzo kabisa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwatii wanafiki na makafiri. Ya ayuha nabiyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe Mtume mche Allah na wala usiwatii makafiri na wanafiki. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi na yeye ni hakimu. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma, kwa hivyo haitakiwi kuwatii makafiri katika masuala mazima ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala haitakiwi kuwatii wanafiki katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika sura hii kuna majibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatoa dhidi ya wanafiki. Wanafiki walikuwa wakileta maneno kwa kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini amuoe Zainab binti Jahsh? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab binti Jahsh? Takuja kuona inshallah kwa maelezo kidogo. Lakini pia katika sura hii vimetajwa vita vya Ahzab, vita ambavyo vilipiganwa Madina, vita vya Ahzab ambavyo kwa jina jingine vita vya Khandaq. Alhamdulillah Waislamu walipata ushindi, lakini makafiri walikuwa ni wengi kweli kweli kiasi kwamba Waislamu wakawa na mashaka itakuwaje, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Waislamu wakawa wamepata ushindi. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza swala zima la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala zima la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika aya ya 21 na aya ya 36 Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ni kiigizo chema, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wa dhakara Allaha kathira, na akawa anamtaja Allah kwa wingi. Lakini pia Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'mina, haiwi kwa muumini mwanaume na muumini mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amra, pindi Allah na mtume wake wanapohukumu jambo, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwamba jambo hilo tena liwe ni khiari katika amri yao. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yule ambaye anamuasi Allah pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa amepotea upotevu wa mbali, upotevu ambao uko wazi kabisa. Kwa hiyo takiwa tumfuate, tumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, tusome sunna zake na tuzifanyie kazi. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza juu ya mwanamke ambaye ameolewa alafu ikawa hajakutana na mumewe, basi mwanamke huyu ikitokea ameachika, basi hatakiwi kukaa eda. Mwanamke huyu hatakiwi kukaa eda, kama Allah anavyosema katika aya ya 49, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, mnapowaoa wanawake, thumma talaktumuhunna, kisha mnapoacha, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, fama lakum alayhinna min idda ta'tadunaha, hawakali eda wanawake, famati'uhunna, basi wapeni vitoka nyumba, wasarihuhunna sarahan jamila, na achaneni nao kwa wema. Kadhalika katika sura hii pia Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza swala zima la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala zima la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kwa maana Allah na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi yenyi waumini mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam manake kumtakia amani, kumtakia amani. Ndio maana tutasema swala sallallahu alaihi wasallam, kwa maana swala na amani ziwe juu yake, kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala zidishie amani, amkirimu huko alipo, amsamehe na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni lazima kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nikaweza tukasema kwamba ni jambo la kupendeza kwa baadhi ya maeneo, ila kwenye swala ni miongoni mwa nguzo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza uharamu wa kumuudhi Allah pamoja na mtume pamoja na waumini. Watu ambao wanamuudhi Allah Na waumini, wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu hao wasubirie adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sura imeeleza faida za uchamungu, faida za uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi waumini mcheni Allah na zungumzeni kauli nzuri. Yuslih lakum a'malakum, kwa kufanya hivyo matendo yenu yatakuwa ni yenye kutengenezeka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini pia mtasamehewa madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule ambaye anamtii Allah na mtume basi atakuwa ni mwenye kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa. Kwa hivyo ukimcha Allah ukazungumza kauli nzuri, basi ni sababu ya kuwa ni wenye kufaulu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anawatangazia watu waovu, wanafiki na washirikina kuwaadhibu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza toba kwa waumini, watu ambao wanadumu na imani, basi watu hao watakwenda kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni Suratul Ahzab, bado tuko nayo, na miongoni mwa nukta muhimu katika sura hii ni asbabu nuzuri, sababu za kushuka baadhi ya aya. Kuna baadhi ya aya ambazo zimeelezwa katika hadithi, wanawazuoni wameeleza kwamba kuna sababu zake za kushuka. Miongoni mwa aya hizo ni aya inasema aya 5 ambayo inasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Kufanya hivyo ndio uadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum, na kama hamwajui baba zao, fa ikhwanukum, basi hao ni ndugu zenu, hao fi dini, katika dini, wa mawalikum, na hao ni rafiki zenu. Walaisa alaikum junahum fima akhtatum bih, hakuna shida katika yale ambayo mmekosea. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini shida ni kwa yale ambayo mmedhamiria, madhambi ambayo mmefanya kwa makusudi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Aya hii sababu ya kushuka ni kwamba Zaidi, huyo ambaye alikuwa ni mtumwa, alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammadi, ambapo baba yake ni Harith. Baba yake ni Harith, badala ya watu kumuita Zaid bin Harith wakawa wanamuita Zaid bin Muhammadi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaja kulikemea hili kwamba haitakiwi mtu aitwe kwa jina la baba asiye kwa baba yake, hata kama amelelewa na baba mwingine, amelelewa na mtu mwingine ambaye sio mzazi wake, lakini maadamu ana baba yake, basi atakiwa aitwe kwa jina la baba yake, aitwe kwa ubini wa jina la baba yake. Kwa hiyo hili Allah subhanahu wa ta'ala akaja akalibatilisha. Lakini pia aya ya 23 Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna waumini ambao wametimiza ahadi ambayo wameahidiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man qadwa nahbah, na kuna watu ambao washakufa katika ambao wameahidiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yantadhir, lakini kuna watu ambao bado wanasubiria, bado hawajafa. Kwa hivyo aya hii Allah Mtume sallam, imekuja katika hadithi. Aya hii inaeleza kwamba kuna sahaba ambaye alipigana vita vya Badri, lakini ikawa hajafa katika vita vya Badri, ikawa ameona kwamba hajafanya kitu katika hivi vita. Kwa hiyo akatia nia kwamba vikitokea vita vingine basi atapigana mpaka hakikishe kwamba anafia vitani. Na huyu sahaba mashallah, ikatokea tena fursa ya vita vya Uhudi, akaenda kupigana, akapigana, akapigana kiume kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amekufa vitani na kwenda kukaguliwa mwili wake, ikakuja kutwa alama 80 za mikuki, amechomwa katika mwili wake kwa jinsi ambavyo alipambana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia sahaba huyu na wengine mfano wake kwamba hawa ni wanaume wamesadikisha zile ahadi ambazo wamemuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sababu nyingine ya katika aya ambazo zina sababu za kushuka ni aya ya 28 na 29, aya 28 29, aya ya 28 29 Suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajik Waambie wake zako, in kuntunna turidina alhayata dunya, ikiwa nyinyi mnataka maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, fataalaina umatiukunna, basi njooni niwape hizo starehe, wa usarihkunna sarahan jamila, na niwaache talaka iliyokuwa nzuri kabisa. Wa in kuntunna turidina Allaha wa rasula, na ikiwa mnamtaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wa dara al-akhira, na maisha ya akhira, fa inna Allaha adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia katika nyinyi wanawake malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo hii ni haya 28 29, sababu ya kushuka wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka vitu vya ghali ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na uwezo navyo. Mwisho wa siku Abubakari akawa amekwenda nyumbani kwa Mtume sallam, akawa ameingia, kadhalika Umar akawa amekwenda, Mtume sallam akiwa katika hali ya huzuni. Mwisho wa siku Mtume sallam akawaambia wakeze, kama chagueni moja basi ni waache au mbaki na mimi, lakini msinisumbue, lakini nendeni mkashauriane kwanza na wazazi wenu. Basi mwisho wa siku wakeze Mtume sallam akawa wamekubali kubakia na Mtume sallam na kutomsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo aya hii ina sababu, kulikuwa na tukio la wakeze Mtume sallam ambao walikuwa wanaleta usumbufu wa kumtaka Mtume sallam mambo ambayo hawezi Mtume sallam kuwatimizia katika masala mazima, vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wakivihitaji. Lakini aya nyingine ambayo ina sababu ya kushuka ni aya ya 37, aya ya 37 ya sura hii, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ukimwambia, ulipokuwa unamwambia yule ambaye Allah amemneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha, amsik alayka zawjaka, shikamana na mkeo, wattaqillaha, na mche Allah subhanahu wa ta'ala, watukhfi fi nafsika, lakini ukawa unaficha yaliyomo katika nafsi yako, mallahu mubdihi, watakhsha nnas, ikawa unaficha yale ambayo katika nafsi yako ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameyafichua, na wewe ukawa unahofia watu, ukawa unahofia watu. Wallahu ahaqu an takhsha, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa aogopwe zaidi. Falamma qada Zaidun minha watara, pindi Zaidi alipokuwa amemwacha mkewe, zawajnakaha, tukawa tumekuozesha wewe ambaye alikuwa ni mkewe, likaila yakuna ala almu'minina haraj, ili isiwe ni tatizo kwa waumini, fi azwaji adiyaihim, kwa wale wake wa watoto wao ambao walikuwa manake watoto wanawalea. Kwa mfano huyu Zaidi alikuwa anaitwa Zaidi bin Muhammad, tumeona kwamba ikawa imeharamishwa asiitwe Zaidi bin Muhammad. Kwa watu walikuwa wanaona kana kwamba huyu Zaidi ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa mkewe ikawa wanaona kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumuoa, lakini kwa sababu huyu Zaidi hakuwa ni mtoto wa kuzaliwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa tu ni mtoto wa kumlea. Kwa hiyo ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaonyesha maswahaba kwamba hakuna shida mtu ambaye pengine amemlea kijana, alafu huyo kijana ikawa ana mke ameoa, alafu ikatokea yule mwanamke pengine amemwacha, basi akimaliza eda hakuna shida kumwoa, au huyo kijana ikitokea amefariki, lakini pia hakuna shida mzazi mlezi wa yule kijana kumwoa huyo mwanamke pale atapokuwa amemaliza eda. Kwa hiyo aya hii imeelezea hukumu hiyo ya kwamba hakuna shida kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume sallam akawa amemuoa. Allah anamalizia kusema katika aya hii kwamba falamma qada Zaidu minha watara zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina haraj fi azwaji ad'iyaikum idha qadaw minhunna watara wa kana Allahu amran wa kana amru Allahi maf'ula, na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni yenye kutekelezeka. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni yenye kutekelezeka. Kwa hivyo mtu asije akajiharamishia. Kama mtu hataki wala halazimishwi, lakini kama mtu anataka kumwoa pengine mtoto, kuna kijana kamlea, lakini sio kwake wa kumzaa yeye, pengine ni mtoto wa rafiki yake. Kwa hivyo ikatokea kwamba amemwacha kwa hiari yake, sio fitina fitina, Kamwacha kwa hiari yake, au kijana amefariki, binti kamaliza eda, basi sheria haimkatazi, sheria ya dini. Kama ambavyo mtu kuoa mtoto, yani kuoa mke wa baba mdogo, kuoa mke wa mjomba pale ambapo anapokuwa ameachika, amemaliza eda, lakini pia pengine mjomba kafariki, baba mdogo kafariki, hakuna shida. Kama ambavyo kuoa mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, kadhalika hakuna shida. Kwa hiyo Uislamu tayari ushaelekeza nani wa kumwoa, nani sio wa kumwoa. Lakini pia katika sura hii kuna aya nyingine ambayo pia nayo ina sababu. Katika aya ya 51 Allah subhanahu wa ta'ala anasema turji man tasha, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema turji man tasha minhunna, kwa maana unaweza kuchelewesha zamu za katika wanawake wako, manake katika wao, watuwi ilaika man tasha, lakini pia unaweza manake ukasogeza zamu katika wanawake wake zako. Waman bitaghaita mimman azalta fala junaha alaika, lakini pia Allah anasema kama ikatokea kuna katika wake zako kuna ambao umewatenga ukawa sasa unataka manake uwe nao karibu, basi hakuna shida wala hakuna shida. Dhalika adna an taqarra a'yunuhunna, kufanya hivyo basi inakuwa ni jambo la chini katika kutuliza macho yao. Wala tahzanna, na wasiwe ni wenye kuhuzunika. Wayardaina bima ataitahunna kulluhunna, na ikawa umewapa katika yale ambayo wote manake yale ambayo mahitaji yao. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyomo katika nyoyo zenu. Wa kana Allahu aliman halima, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole. Sasa aya hii imeshuka. Bibi Aisha alikuwa na wivu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Mtume sallama yeye yani, kuna baadhi ya wanawake ambao wameoa walikuwa wanajitoa wenyewe, yani wanajipeleka wenyewe kwa Mtume sallallahu, wanamuomba Mtume sallallahu aoe. Sasa hili jambo lilikuwa linamuumiza Bibi Aisha radhiallahu anha, lilikuwa likimuumiza Bibi Aisha kwamba kwa nini yani hawa wanawake wataki kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hawa wanawake ambao wameolewa na Mtume sallallahu, wako ambao wengine ikawa wanampa Mtume sallam zamu zile, wanampa ofa kwamba akitaka abakie kwa Aisha, akitaka acheleweshe zamu zao, basi wako radhi kwa hilo, kwa sababu waliona kana kwamba wanaweza wakampa ugumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana wamejipeleka wenyewe, alafu watake zamu sawa kwa sawa na wake wengine, kiasi kwamba hili waliona kama litakuwa na ugumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaja akambainishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naama kadhalika miongoni mwa aya nyingine ambayo ina sababu ya kushuka kwake ni aya hii ya 53. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiingie katika nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ay yu'dhana lakum ila tu'am, mpaka mpewe idhini ya kuhudhuria chakula, ghaira nadhirina ina, bila ya kuwa mnasubiria chakula. Sio kwamba watu waende nyumbani kwa Mtume sallam wakakae tu wanasubiria chakula. Hapana, hilo Allah amelikataza. Wakiitwa waende. Walakin idha du'itum, lakini mkiitwa, fadkhulu, ingieni. Fa idha tu'imtum, lakini mkishakula, fantashiru, ondokeni. Wala mustanisina lihadithi, na wala msikithirishe mazungumzo. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum, jambo hilo lilikuwa likimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa anaone haya. Wallahu la yastahi min alhaq, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye haoni haya katika haki. Wa idha sa'altumuhunna mataa, na mnapowauliza wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo mbalimbali, fasaluhunna min warai hijabi, basi waulizeni wakiwa nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, kufanya hivyo ndio kutoharisha nyoyo zenu na nyoyo zao. Wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, na haikuwa kwenu nyinyi kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuoa wake zake milele. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, jambo hilo ni kubwa. Sababu ya kushuka aya hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomuoa Zainabu binti Jahsh, alipomuoa Zainabu binti Jahsh ambaye alikuwa ni mkewe wa mtoto wake wa kumlea Zaid bin Harith. Pale Zaid bin Haritha alipomwacha Zainabu binti Jahsh, Na Zainab binti Jahshi ilikuwa yeye hamtaki Zaidi kwa sababu asili Zaidi alikuwa ni mtumwa na Zainab alikuwa ni mwanamke ambaye yuko huru, kwa hiyo akawa anaona kama ni fedheha kuolewa na mtu ambaye ni mtumwa. Kwa hiyo hili ikawa halitaki, ikawa vitimbi ni vingi, mwisho wa siku akawa amemwacha, na Mtume sallam akawa amempenda, basi akawa amemuoa yeye. Sasa baada ya kumuoa kulikuwa na walima nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, mtu anapooa basi ni sunna kufanya walima, kuandaa chakula na kuwaita ndugu, marafiki, majirani waje kula chakula, manake anakuwa pia anatangaza kwamba yeye sasa ameoa. Kwa hiyo walipokuja maswahaba nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa manake wanasubiria chakula. Baada ya kula, wengine wamebakia, wengine wakawa wameondoka, lakini kuna wengine wamebakia wanaendelea kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anashindwa kuwaondosha, ikawa anashindwa kuwaondosha. Lakini mwisho wa siku ilipoteremka aya hii, basi ikawa sasa imelazimika waondoke, ikawa imelazimika waondoke. Na sababu katika sababu za kushuka baadhi ya aya katika sura hii, suratu Al-Ahzab, ni aya ya 59, aya ya 59. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, qul li azwajika wa banatik, waambia wake zako na binti zako, wa nisail mu'minin, na wanawake waumini, yudinina alaihinna min jalabibihinna, washushe majalabibi yao, majuba yao wayashushe, wavae nguo ambazo zina stara. Dhalika adina ay yurafna, kufanya hivyo basi ndio kiwango cha chini cha kufahamika wanawake. Fala yudhaina, na itakuwa hawapati maudhi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo ilikuwa mwanzoni wanawake wanavaa tu nguo ambazo sio za stara, basi ikawa wengine wakionekana miili yao kiasi kwamba inaleta utata. Miongoni mwao ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akiitwa Bi Sauda. Na Umar radhiallahu anhu alitamani sana Allah subhanahu wa ta'ala ashushe aya katika Qur'ani ambazo zitawataka wanawake wajihifadhi, wavae majalabib. Na alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaishusha aya hii, na imekuwa sasa ni lazima kwa wanawake kujisitiri, kuvaa majalabibi. Wanawake kuvaa majalabibi ni jambo ambalo imekuwa ni lazima lazima kwao. Kwa hivyo hii ni Suratul Ahzab, hii ni Suratu Al-Ahzabi ambayo mashallah nayo tumeona kuna dondoo nyingi, kuna faida nyingi ambazo zimepatikana. Kisha baada ya hapa twende katika Suratu Fatir, twende katika Suratu Fatir. Suratu Fatir hii ni sura ya 34. Suratu Fatir ni sura twende Suratu Saba kabla ya Suratu Fatir, twende Suratu Saba. Hii ni sura ya 34 ambayo sura hii pia imeshuka Maka. Sura hii imeshuka Maka na sura hii ina aya 54. Sura hii ina aya ya 54. Na miongoni mwa dondoo ambazo zinapatikana, faida ambazo zinapatikana katika sura hii ni kuwa sura hii inatengua misingi ya washirikina ya kuabudia miungu wengine na kupinga kufufuliwa. Kwa hivyo inatengua kwamba sio sahihi watu kuabudia miungu ambayo si Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo pia katika aya nyingi, katika sura nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hilo. Lakini pia sura imeeleza juu ya uthibitisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki, kama ambavyo pia katika sura nyingi pia limeelezwa hilo. Lakini pia katika sura Saba pia imeelezwa ufalme wa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam pamoja na mwanaye Suleiman, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ataina Dauda minna fadla, tumempa fadhila Daudi kutoka kwetu, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr. Milima ilikuwa inaambiwa ifanye adhkari pamoja na Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Wa alanna lahu alhadid, lakini tulimlainisha yeye chuma. Animal sabighati waqaddir fi sharri, ikawa chuma hiki anatengeneza nguo za chuma, lakini pia anatengeneza masufuria. Wa'malu swaliha. Lakini pamoja na utaalamu huu, teknolojia hii, maana teknolojia mashallah, kumbe toka na zama za Nabii Suleimani, maana tuambiwa kwenye historia, sijui kuna zama za mawe za kale, sijui zama za mawe za kati, kisha zama za chuma. Kumbe uongo mtupu. Manake kumbe hata kipindi cha manabii Nabii Suleimani, manake Allah ndo anajua ni miaka mingapi hiyo mpaka sasa.
Chuma kilikuwepo na watu walikitumia, mpaka nguo za chuma zilitengenezwa, masufuria yalitengenezwa. Kwa hiyo teknolojia ipo toka enzi hizo. Kwa hivyo pamoja na utaalamu huu aliopewa Nabii Suleiman, lakini anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'amalu swaliha, fanyeni matendo mema. Kwa hiyo sio kwamba watu wakiwa wamepewa elimu za kidunia basi manake wasahau kufanya ibada. Manake hii elimu ya chuma ni elimu ya kidunia, ni elimu ya kidunia, lakini elimu hii ya kidunia yani ipelekee watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wanajisahau, watu wengi wanajua kana kwamba wakisoma dunia basi kana kwamba ibada swala zima la kusoma dini kwamba hawatakiwi. Kwa hiyo hili ni kosa, watu dunia waisome, kadhalika dini waipe umuhimu. Inni bima ta'maluna basir, lakini mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba mimi naona matendo yenu mnayoyafanya. Wali Sulaimana riha ghuduha shahr, Nabii Suleimani Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa jeshi ambalo manake lilikuwa lina la upepo ambalo latembea masafa ya mwezi mzima. Warawahuha shahru, masafa ya asubuhi mwezi mzima na masafa ya jioni mwezi mzima. Waasalna lahu aina alqitri, lakini pia tukawa tumemyeyushia shaba. Wa min aljinni, na katika majini, man ya'malu baina yadayhi, kulikuwa ambao majini wanafanya kazi mbele yake Nabii Suleimani, biidhni rabbi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Waman yazghi minhum an amrina, na yule ambaye atatoka katika amri yetu, nudhiquhu min adhabi sa'ir, tutamuonyesha adhabu ya moto. Kwa hiyo Nabii Suleimani Allah alimjalia uwezo wa kumiliki majeshi mbalimbali, majeshi ya upepo, majeshi ya ndege, majeshi ya majini. Kwa hivyo yani majeshi ya katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo majini yalikuwa anayatuma, tufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Na imekuja katika historia kwamba msikiti wa Aqsa Palestina umejengwa na majini, umejengwa na majini. Na aya hizi ndio zaeleza kwamba Nabii Suleiman alikuwa akiwasimamia wakijenga Masjid al-Aqsa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya 14 kwamba elimu ya ghaibu anayejua ni yeye peke yake, elimu ya mambo yaliyofichikana hakuna binadamu anayejua, bali ni yeye Allah mtukufu. Allah anasema falamma qadayna alayhi al-maut, pindi ambapo tulipohukumu kifo kwa Nabii Suleiman, ma dallahum ala mautihi illa dabatul ard takulu min sa'atah, hakuna ambacho kilionyesha kifo chake Nabii Suleiman isipokuwa mchwa ambao walikula fimbo ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa amesimama na fimbo yake akiwa ameiegemea, akiwa anawasimamia majini wanajenga Masjid al-Aqsa. Kwa hivyo ikawa imepita siku nyingi, majini wanajua Nabii Suleiman yupo hai, kumbe ashakufa, na kilichomfanya asidondoke ni fimbo. Basi mtu akawa amekula fimbo, ndio ikawa amedondoka Nabii Suleiman. Ndio majini wanakuja kutaharuki kwamba kumbe Nabii Suleiman ashafariki. Falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabi al-muhin. Allah anaeleza baada ya kuwa sasa imebainika kwamba kumbe Nabii Suleimani amekufa, majini ikawa sasa ndo wanaona kumbe sisi hatujui ghaibu. Lau kama tungekuwa tunajua mambo ya ghaibu basi tusingekubali kuwa katika hii adhabu. Maana wao wanajenga ule msikiti, lakini yani manake wanatumikishwa, manake hawakuwa tayari kwa hilo, lakini kwa sababu hawakuwa na elimu ya ghaibu ikawa wanafanya kazi, wanasimamiwa na mtu ambaye tayari ashakufa. Kwa hiyo majini hawajui elimu ya ghaibu, watu wasije wakadanganyika. Kuna watu wanajifanya wanajua elimu za nyota, elimu za ghaibu. Huo ni uongo mtupu, bali anayejua ghaibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amejalia baadhi ya elimu chache amewapatia mitume wake, na mitume wameeleza hayo ambayo amewapatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika sura hii imeeleza kuondoshewa neema watu wa Saba. Kuna mji ambao unaitwa Saba ambao uko Yemen huko. Hawa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakirimu, walikuwa na vyakula mengi, lakini wakawa wamekufuru, hawataki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu, laqad kana lisabain fi maskanihim aya, ilikuwa katika makazi yao manake ni aya, ni ishara, jannatani an yamini wa shimali, walikuwa na mabustani mengine yako kulia, mengine yako upande wa kushoto. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, Allah anawaambia kuleni katika riziki ya Mola wenu na mshukuruni. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, mji ambao ni mzuri na Allah ni mwingi wa kusamehe. Fa'aradu, lakini wakawa wamepuuzia maamrisho ya Allah. Fa arsalna alaihim saila al-armi, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba tukawatumia mafuriko makubwa, wabadalnahum bijannatayhim, ikawa tumebadilisha mabustani yao jannataini dhawatai ukulin khamt wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, ikawa sasa yani tena hakuna chakula kizuri, chakula machungu machungu ambayo mtu hata hawezi kuyala. Kwa hiyo ikawa tena ndio mwisho wao, maskini wamekadhibisha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaja akawadhibu. Kwa hiyo aya hizi unapozisoma basi yatakiwa upate mazingatio, unapozisikia upate mazingatio kuona kwamba kumbe tukijifanya tunajua sana tukaleta ujanja ujanja katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuumia. Lakini pia katika dondoo ambazo zinapatikana katika sura hii, Suratu Saba, ni udhalili wa watu waovu siku ya Kiyama. Watakwenda kuadhibiwa adhabu za milele, lakini bishara njema kwa waumini. Waumini watakwenda kustarehe katika bustani za pepo. Tutamwomba Allah tujalie imani na tuepushe na watu waovu. Kisha tuende katika Suratul Fatir. Suratul Fatir ambayo ni sura ya 35, sura ya 35 kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Na sura hii imeshuka Maka. Sura hii ina aya 45. Suratul Fatir ina aya 45. Na katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anajisifia kwa kueleza kwamba alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, kila sifa njema anastahiki Allah mtukufu ambaye ameumba mbingu na ardhi, ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihati mathna wa thulatha wa rubaa, amewajalia malaika kuwa ni mitume, wajumbe, wanapeleka ujumbe kwa mitume, wanapeleka taarifa mbalimbali kwa mitume. Lakini malaika hawa wana mbawa 2, 3 wa rubaa na 4. Yazidu fil khalqi ma yasha, anamuongezea katika umbile anayemtaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah yeye mtukufu ni muweza wa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Lakini pia katika sura hii imeelezwa ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni muongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni muongo. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha kwamba tukumbuke neema zake. Ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni enyi watu neema za Mola wenu, neema za Mola wenu. Hal min khaliqin ghairu Allahi yarzuqukum minas samai wal ard, hivi kuna kiumbe ambaye, kuna kiumbe kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kiumbe ambaye anaweza akawaruzuku kutoka mbinguni au ardhini? La ilaha illa hu. Hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna tufakun, kwa nini sasa mmekuwa mkimsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, mkimzushia Allah subhanahu wa ta'ala, mtaki kumwabudu Allah mtukufu? Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha na adui mkubwa sheitani huyu akisema, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni adui. Watu sija kumwendekeza sheitani. Mwisho wa siku sheitani huyu atakuja atakukana, na mwisho wa siku mtu anaingizwa motoni, alafu sheitani hamsaidii kwa chochote. Kwa hiyo watu wajiepushe na huyu kiumbe ambaye amechukua ahadi ya kuwapoteza binadamu. Lakini pia Allah anatuambia kwamba sisi ni mafakiri, binadamu ni mafakiri, bali yeye ndio tajiri, yeye ndio mwenye ukwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri kwa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, yeye Allah ni tajiri na yeye ndiye mwenye kusifiwa, Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Lakini pia Allah anaeleza innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala sawasawa katika waja wake ni wenye elimu. Elimu ya dini ni sababu ya kumfanya mtu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ya dunia ni sababu, lakini elimu ya dini ndio inakuelekeza sasa ibada uzifanye vipi. Swala manake yataka elimu ya dini, kutoa zaka yataka elimu ya dini, kuzungumzia shahada yataka elimu ya dini, ukizungumzia funga yataka elimu ya dini, ukizungumzia hija yataka elimu ya dini, na mambo mengine mengi ambayo yanahusu dini. Hata katika mambo ambayo yanahusu dunia pia, ukija kwenye biashara dini inaingia, ukija kwenye maisha ya ndoa dini inaingia, miamala na watu dini inaingia. Kwa hiyo hatuepukiki kuisoma dini. Kama tunataka kweli tuwe wacha Mungu, lazima tuisome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha kutoa.
Lakini pia amewasifia watu ambao wanakisoma kitabu chake na kusimamisha swala na wakawa wanatoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na ya wazi, basi watu hao watapata malipo yaliyokuwa makubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tumalizie katika muhadhara wetu wa leo na faida katika suratu Yassin. Faida katika suratu Yassin. Na suratu Yasini ni sura ya 36. Sura ya 36. Sura hii imeshuka Makka na sura hii ina aya 83. Sura hii ina aya 83, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na herufi ya al-muqatta'u Yassin wal Qur'anil Hakim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa Qur'ani tukufu. Allah yeye anaapa na chochote ambacho anataka kuapa, tofauti na sisi binadamu, yatakiwa tuapie kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa sana kwa Qur'ani, na hii ni kuonyesha ubora, utukufu wa Qur'ani, daraja kubwa, daraja la juu la Qur'an. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza utukufu wake, uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna aya hii ya aya ya 9, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Allah anasema tukajalia mbeleni kwao kizuizi na nyuma kwao kizuizi, tukawa tumewafunika macho hali ya kuwa hawaoni. Hawa ni makafiri, hawa kafiri. Aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisoma wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina. Makafiri walipokuwa wameizunguka nyumba yake, wanataka kuingia ndani wamvamie Mtume sallallahu alayhi wasallam, au wanamsubiria atoke nje ili wampige wamuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametoka, akawa amechukua mchanga, akasoma aya hii, akawarushia ule mchanga wale makafiri, wakawa wamepigwa na usingizi, na akapita mbele yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza ukaitumia aya hii katika, yani unaona kwamba kuna maadui wanataka kukufanyia ubaya, basi waweza ukaisoma aya hii, na kama ni mchanga wa urusha, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukawa ni mwenye kunusurika na shari zao. Lakini pia katika sura hii yaonyesha kwamba jua na mwezi vinatembea, jua na mwezi vinatembea. Baadhi ya wanasayansi wanasema jua halitembei, lakini Qur'ani inathibitisha kwamba jua linatembea. Kwa hiyo inatakiwa tuiamini Qur'ani, na mwanasayansi anapoenda kinyume na Qur'ani basi tusimwamini, bali tuiamini Qur'ani. Allah anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falaki yasbahun, kwamba vyote hivi vinatembea, manake katika njia, jua pamoja na mwezi vinatembea katika njia. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza neema za watu wa peponi. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, watakuwa manake siku hiyo wakiwa katika shughuli maalumu, wakiwa na furaha. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, wakiwa na wake zao wakiwa wameegemea katika nini, katika viti. Lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un, watakuwa manake wana matunda, neema ya matunda. Salamun qawla min rabbir rahim, na itakuwa wanaambiwa amani iwe juu yenu, manake kutoka kwa Mola wao mwenye huruma. Wamtazu liyawma ayuha almujrimun, lakini pia watakuwa ni wenye kuneemeka, na watu waovu wataambiwa wajitenge na watu wema. Lakini pia katika sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba Qur'ani ni mawaidha kwa watu ambao wako hai. Mtu ambaye amekufa hawezi kuwaidhika na Qur'an. Lakini pia Allah ameeleza juu ya kuumbwa binadamu katika sura hii, na ameeleza kwamba yeye ndio ametakasika, Allah mtukufu. Ndugu zangu katika imani, tumeona sura 8 hizi. Tumeona hizi sura 8. Tutosheke, na Allah akijalia tutakuja kuendelea na sura nyinginezo. Wa shukrani wa jazakumullahu khairan.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.